Don Jazzy, CEO, mkurugenzi wa Mavin Records, ametambulisha msanii mwingine, this Lovin. Amemtambulisha mshikaji anaitwa Lovin, lakini tunakumbuka siku kadhaa, wiki kadhaa nyuma alimtambulisha msanii mwingine anaitwa Cupid. Don Jazzy ameweza kuweka liklipu fulani hivi la jengo fulani alafu na logo ya Mavin Record juu wakati anamtambulisha msanii wake Lovin. Unajua tunavyozungumzia Mavin Record, kwangu mimi ndio tunazungumzia record label namba 1 barani Afrika, kwa sababu kutokana na aina ya wasanii ambao wamepita kwenye ile mikono. Mind you, Mavin Record amepita msanii anaitwa Tiwa Savage. Sawa, achana na kina Record Bello kina nani, njoo kuna mshikaji anaitwa Rema, kuna mwanamke anaitwa Ayra Starr ambaye kapita kwenye mikono ya Don Jazzy. Alifanyiwa interview akaulizwa, hivi kwa experience yako ukiwa kama godfather unajua wa Afrika, kwa sababu kwa aina anavyotoa muziki, kumtoa msanii kwa mara ya kwanza ina cost how much? Mshikaji Don Jazzy alisema inachukua dola 100,000 mpaka dola 150,000. Kwangu mimi ukiniuliza record label barani Afrika kubwa, ya kwanza ni Mavin Record. Ya pili hii ya Olamide inaitwa Yahoo Boy No Laptop, ambao sisi kwa kifupi inaitwa YBNL. Hii ni Olamide, record label Olamide. Na ukija kwenye record label Olamide ametoa wasanii kama Fireboy, Asake, Lil Kesh, Adekunle mnamfahamu yule, si ndio? Aha, alafu kuna Chinko Ekun. Mimi huwa naitaja WCB ya Tanzania. Yaani hizo ndo record label zangu tatu kubwa barani Afrika. Biashara ya record label sasa hivi mtu ambaye anaiweza, Godfather anaiweza ni Don Jazzy pekee, kwa sababu ana uwezo wa kusimamia wasanii wakafika mbali, na still hata kama wanafanya kazi na watu wengine, yeye anapata percentage yake. Na watu wanajaribu kuwaza, je, watafika level za kina Rema, kina Ayra Starr? Kwa sababu wasanii wake huwa wanafika level kubwa sana. Watafika level hiyo au tuendelee kusubiri na kuona mwamba atajaribu kuwekeza vipi wasanii wake kuwa wakubwa? Hiki ni huyu jamaa tunajaribu kumtumia kama mfano kwenye upande wa kusimamia record label. Yaani Don Jazzy lazima tuweze kumtumia kama mfano kwa namna anavyokuza wasanii wanakuwa wakubwa namna vile. So nilitaka leo niwaambie kwamba wakati sisi tunasuasua kukuza wasanii, lebo zetu zinasuasua ku raise wasanii wapya, kutambulisha wasanii, mwamba Don Jazzy yeye amejisacrifice kwenye kusimamia kufanya biashara ya kimuziki deeply, na bado anaendelea kutambulisha wasanii kwenye record label yake, na wasanii wake wanaendelea kufanya vizuri kimataifa.